Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram. Bwana, Mama Dangote akaweza kuposti ni video hii ambayo inaonyesha bwana akiwa anapata chakula cha pamoja, mama na familia yake kiujumla, kina Juma Lokole, Masha Love, Uchebe, Esma Platnumz. Unaona bwana, so wako hapo wanapata chakula pamoja kama kawaida yao. Mama Dangote ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kula chakula kwa pamoja. Nimekuwa ni utaratibu wao wa kila siku tunawaona wanapobahatika kupatiwa nafasi ya kukaa pamoja, basi wanapata pia chakula cha pamoja. Mama Dangote akaja tu akaandika kwamba Mama Dangote's family. Yakaja akasema hii tabia sio nzuri ya kuposti unakula wakati kuna watu hata ile punje ya mchele hawajaingiza kinywani. Acheni ushamba, sio poa kutupostia misosi. Yakaja akasema kwamba ila huyo mtu unakuta ana bando, anakosaje punje ya mchele? Anasema kwamba unapata alafu unapata bando tena sasa hivi GB 3000. Sasa sianunue mchele, hebu acheni ujinga bwana. Yakaja akasema kwamba huyo ambaye hata punje ya mchele katoa wapi smartphone? Kwamba huyo ambaye hana hata punje ya mchele katoa wapi smartphone na bando? Siauze simu akale, maisha ni kuchagua. Yakaja akasema pia kwamba anakula na mkono wa kushoto. Anasema kwamba alafu huo huo ndo anashikia wowowo lake. Anasema pia kwamba alafu bado anakula nao kwa watu wengi, uchafu huo. Yakaja akasema huoni kama ana POP mkononi, kwenye mkono wake wa kulia? Maanake huyu hapa anamzungumzia Masha. Anasema hata hivyo si ananawa tu na sabuni, mbona akina mama huwa wanafua nguo zenye vinyesi vya watoto na mikono yote na wanatuandalia vyakula alafu fresh tu. Yakaja akasema jibu zuri sana, sio kuponda tu kila kitu. Kwa sababu kwamba umeona kushoto ndo zambi. Je, anasema pia okay. Akaja akasema kwamba Uchebe na Masha Love ni kina nani zako Mama Dangote? Kwa sababu kwamba wazamiaji wataishije mjini? Anasema wamejiongeza maisha, wamejiongeza Masha mwenyewe wamemvunja mkono maskini. Kwa sababu kwamba unaweza kuishi na mtu vizuri na akawa sio ndugu yako. Yakaja akasema kwamba hata sisi tuna watu tunawapenda mtaani kwetu na wamekuwa kama sehemu ya familia zetu. Naona ndio kwa Uchebe na Masha Love na Lokole. Yakaja akasema kwamba sisi sote ni ndugu, haijalishi hatujatoka ukoo mmoja. Nadhani hata dini yeyote kwamba nadhani hata dini yoyote hawazingatii. Laiti kama ungekuwa unazingatia usinge comment huu ujinga. Yakaja akasema kwamba ulaji huu ulikuwa unaleta umoja na upendo. Siku hizi uzungu unatuondolea umoja na upendo. Hii staili ni nzuri mno. Kwa sababu kwamba sana ise na chakula huwa kinakuwa kitamu sana. Kwa sababu kwamba mbali na kuwa kitamu, Mungu pia anabariki. Yani kila anayeamka huwa ameshiba tayari. Kwa sababu kwamba Juma ukimaliza kuosha vyombo, kaushe vyombo, mwenzako Masha Love na Uchebe wasafishe jiko. Yakaja akasema Uchebe hana kwake, daily kwa Mama Dangote. Yakaja akasema kwamba Masha anaweka chakula vibaya mdomoni. Kaa kitu gani? Anasema kwamba kulisha wenzako mate tu. Yakaja akasema pia kwamba mkono wa kushoto hajazoea, hana namna. Kwa sababu kwamba nyie acheni tu, kula kwa watu kuna raha zake. Yakaja akasema kwamba tulioshiba tujuane. Yakaja akasema kula hivi chakula kinakuwa kitamu sana. Kwa sababu kwamba chakula cha sinia kitamu sana. Kwa sababu kwamba sunna ya mkono mashallah. Kwa sababu kwamba mambo yetu ya Uswahili upendo kwa sana. Kwa sababu kwamba ila wewe mama una roho nzuri sana. Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema inshallah. Kwa sababu kwamba chakula cha pamoja kitamu sana. Kwa sababu kwamba Mama Dangote umebarikiwa na tumbo lako limebarikiwa. Yakaja akasema pia kwamba mama na watoto wake vipenzi, Mama Dangote akaja akasema ya raha tu. Yeye akaja akasema pia kwamba je, mwanao anasumbuliwa na kula? Okay. Yeye akaja akasema watoto Mama Dangote wa yali. Yeye akaja akasema kwamba kumaanisha nini? Kutamanishana tu jamani. Huyu ni Saliha Abdallah. Mama Dangote akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba umekosa wewe dada. Yeye akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz kazi okoa familia nyingi sana. We mwenyewe fikiria Diamond Platnumz kaenda kutafuta huku Uchebe, Juma Lokole, Mashalavu wale kila siku kwake. Yeye akaja akasema mama ana upendo sana, Mungu akubariki, huna baya. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wadada wa kazi. Okay, matangazo haya. Kwa sasa kwamba Nasibu Junior yuko wapi? Mnajishindilia nyie wenyewe tu, nice food. Kwa sasa kwamba Uchebe si ya kale kwa Shilole. Yakaja akasema pia kwamba mama na watoto wake. Yakaja akasema jambo zuri sana hili Uchebe bwana, kwa kudoea msosi hujambo. Na hii yote ni baada ya kuachwa na Shishi Baby. Yakaja akasema huyu anayekula kwa kutumia mkono wa kushoto, huo mwingine hawezi kutumia. Yakaja akasema mbona kama kuna mmoja anatupia shoto kwenye sahani au macho yangu? Kwa sababu kwamba mimi siwezi kula na mtu ambaye anakula kwa mkono wa kushoto. Kwa sababu kwamba ukaaji wa Uchebe unaweza achia kitu kizito cha kuvuruga akili. Yakaja akasema pia kwamba waambie siku moja, waambie na we siku moja wakukaribisha majumbani kwao. Sio kila siku wanakuja kula hapo tu. Kama na waona siku kifa watakavolia, watajipaka makamasi mwili mzima, watakuwa sijui wanakula wapi. Haya bwana,